Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hifadhi ulimi, utakuhifadhi leo na kesho akhira. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote lile isipokuwa yupo mgojaji anaandika. Raqib na atid wanaandika mema yako au mabaya yako. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamin mcheni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala nasemeni maneno ya sawa sawa. Na mshairi anasema, lisanaka la tadhkuru bihi aurata mri'in fakulluka auratu walinnasi alsun, ulimi wako usikae unataja aibu za watu, wewe mwenyewe aibu tele, na watu vile vile wana ndimi zao za kusema. Sheikh na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadi, muislamu wa haki ni yule ambaye watasalimika Waislamu na ulimi wake na mkono wake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina fakhidhaihi adhmanu lahu aljanna, atakinidhumunia yaliyomo kati ya ndevu zake mbili, na maana ulimi, na yaliyomo kati ya mapaja yake mawili, na maana utupu, basi mimi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namdhumunia pepo. Sasa vipi ulimi wako ewe Muislam? Vipi una lafdhi zako unazungumza vipi na watu? Unaishi vipi na watu kutumia ulimi wako, hali ulimi wako na kuangamiza? Na ujue kwamba karibu yako wapo malaika wawili, ukitamka neno, sio sentensi tu, neno lolote lile ukilitamka wanaandika, na siku ya Kiyama watakuta katika siku ambayo utakuja kusema mali hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabira illa ahsaha, kitabu hichi kina nini? Akiachi dogo wala kubwa isipokuwa kimeandikwa. Wawajadu ma amilu hadhira, na yote watakuta yote waliyofanya yamedhihirishwa ndani ya kitabu hiki. Sasa wewe unautumia ulimi wako namna gani? Je, ni mtukanaji? Je, ni msengenyaji? Je, ni msemaji uongo au ni msema ukweli, mwenye kusema mema, mwenye kusema Qur'ani, mwenye kusema dhikri? Na kuachia kazi hiyo uitafakari mwenyewe ili ujue kwamba malaika hawa wanakuandikia mwenyewe, kwa sababu wewe ndiyo unayowaambia andika au usiandike, andika mabaya au andika mazuri. Kalamu wameshika wao, lakini wewe ndiyo unayetoa amri ya kuandika. Itakuwa uzuri waje kama utajitahidi kufikisha klipu hii fupi kwa kila Muislamu, ili nipate faida mimi na wewe na Waislamu wote, mkono kwa mkono hadi peponi.